Uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine Mbeya ndio jina lake, likibeba kumbukumbu ya aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Edward Moringe Sokoine, ambaye hapana shaka historia zinaendelea kuhifadhi kile ambacho amekifanya kwenye taifa hili. Lakini hapa katika kumbukumbu hii ya Sokoine leo ni mchezo wa ligi ya kandanda Tanzania bara wa kuhitimisha mzunguko wa 30 baina ya Tanzania Prison dhidi ya makamu bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, bingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara na mwana fainali wa Azam Sports Federation Cup. Si mwingine bali ni Dar es Salaam Young Africans kutokea pale katika mitaa ya Twiga na Jangwani, Kariakoo, Dar es Salaam. Wenyewe mashabiki wanaita timu ya wananchi. Hivi unavyoshuhudia ni namna unavyoonekana uwanja wa CCM Sokoine kwa juu asubuhi ya leo ya Juni 9 mwaka 2023, siku ya mwisho wa kuhitimisha ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea, lakini unaishuhudia pichi yake ikiwa tayari kupokea mbilinge mbilinge za nyota kadhaa wa vikosi vyote viwili. Mwalimu Profesa Mohamed Nasreddine Nabi na jeshi lake ambalo tayari wamekwisha kupata mafanikio kwenye kile walichokitafuta kwenye ligi msimu huu, wanakuja hapa kuwapa burudani wananchi wa Mbeya pamoja na maeneo mbalimbali wanaoishabikia timu hiyo. Lakini usisahau pia kikosi cha Mwalimu Mohamed Abdallah Juma Bares na wanajeshi wake wa Jelajela Tanzania Prison chini ya kapteni wao kaka Benjamin Asukile watakuwa hapa pia kuwapa burudani askari magereza na ndugu zao wengine wote wanaowapa sapoti kutokea hapa katika uwanja wao wa nyumbani wa Sokoine Mbeya. Asubuhi hii ninavyozungumza nawe ni majira ya saa 3 kwa saa za Afrika Mashariki, nje ya uwanja wa CCM Sokoine. Hivi ndivyo ambavyo inaonekana, utulivu ukiwa umetawala, shughuli mbalimbali za kijamii zikiwa zinaendelea, hususan biashara, kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinawekwa mambo sawa na kufanya ule mchezo wa mpira wa miguu kurejesha ama kuwezesha fursa, basi inaendelea kusalia pale pale ulipo. Watu wanajipatia kipato, biashara zinaendelea, lakini kubwa zaidi ni namna gani mchezo wa mpira wa miguu umekuwa miongoni mwa michezo pendwa zaidi nchini Tanzania katika kipindi chote, katika maisha yote ya michezo nchini Tanzania na pengine ulimwengu kwa ujumla. Mchezo wa futiboli, kandanda, kabumbu, soka ndio mchezo unaopendwa zaidi kuliko michezo mingine kadha wa kadha. Hapa ni CCM Sokoine mkoani Mbeya, sehemu ambayo pekee hivi leo wananchi wanasubiri kumwona mwari wao mpya wa ligi ya kandanda Tanzania bara aliyezinduliwa hivi karibuni pale katika makao makuu ya mdhamini mkuu wa ligi ya kandanda Tanzania, Benki ya Taifa ya Biashara NBC, ambayo kwa misimu miwili mtawalia tangu walivyoanza kuwekeza kwenye ligi ya kandanda Tanzania bara, championi pekee aliyefanikiwa kutwaa taji hilo ni Dar es Salaam Young Africans. Kombe la msimu uliopita, ambaye kwa mujibu wa msemaji wa Young Africans Ali Shabani Kamwe anasema mchezaji wao mdogo na kijana Dennis Nkane akilibeba linamzidi uzito, yani uzito wa kombe lililopita ni zito kweli kweli. Lakini msimu huu wameona kuna mwari fulani nyukwa hivi, mwari mpya ambao wenyewe wamemtamani, na hapana shaka harakati za kumtafuta tena kwa msimu ujao zitaanza. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia uwanja wa CCM Sokoine mkoani Mbeya ukiwa unaonekana asubuhi ya leo ya Juni 9 mwaka 2023. Bilinge bilinge zinataraji kuanza saa 9:30 kwa saa za Afrika Mashariki kwa mechi zote za mzunguko wa 30 katika viwanja vyote mbalimbali. Jalangu na Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet wa Mipango.